Hello there, it's your girl Jacque Ogaga reporting for, na nimepatana hapa and with the one and only Statue Man. Moja nashangaa ako statue already. My director, you can show them from chini his statue. So I don't know if we'll do the interview kama ako statue.
No.
But let's start. Mambo?
Poa.
Aha, karibu sana Obinna TV and of course Africa what? Media Africa.
Thank you, thank you.
Ukoaje?
Niko poa.
Aha.
Yeah.
And of course maybe leo nimekupata hapa Stima Grounds, maybe ukuja kufanya nini?
Nimekuja kuwatch content creators wakicheza game.
Aha.
And it is my first time.
Oh, your first time here.
Yeah.
Uh-huh.
Yeah.
Of course, we've been seeing you trending, your videos na trend pale TikTok. Maybe just to start with, utatuambia jina lako ni nani? Yep.
My name is Collins Ekutan. I'm from Turkana. I'm also at Turkana. Yeah.
And of course, your videos have been making rounds pale kwenye social media. We know you as the Statue Man. Maybe the Statue Man thing ilianza lini? What inspired you?
Kenyan Statue Man, I started so far nilikuwa siitwi Kenyan Statue Man, nilikuwa naitwa Nkolo Masai. So because of my content watu wakaingia wakasema, "Ah, usijiite hiyo jina, jiite Statue Man," because of my content. Sasa I started in January, now it's 5 months.
Oh, this year January.
This year January.
How Has it been so far?
Yeah. So far it has been good because it's a unique thing. Because in the world we are two. We have the USA statues and me who represent African Kenyan statue man.
So what inspired you? Is it the USA statue ama uliamua tu kivyako ianze?
Niliamua tu kivyangu. Niliona content mingi watu wamerudia rudia copyrights. Sasa ndo nikaona wacha nifanye yangu tu peke yake.
And then that's how you started being a statue.
Yeah, that's how I started. Yeah.
So far maybe what watu wanaulizia wengi, maybe is it paying ama ni tu for fun?
Bado haijajipa ndo saa bado ni for fun, lakini naona tu ita make it. Bado haijaanza kujipa. Yeah.
Because maybe to our viewers, like you being a statue man, of course mi nimekuona pale kwenye street if you're doing your things, maybe apart from the street, do you do them like kama for example you're being called on an event, unakuwa pale statue?
Yeah, wakiniita event naenda nafanya event kama statue. Yeah.
Okay, the challenges, we know that everything that somebody does, of course, iko na the advantage side of it, and of course the challenges. Maybe the challenges of being a statue man in Kenya ni gani?
Challenges, vile nilianzanga watu walikuwa wanasema mi ni mwenda wazimu, what are you doing? Watu walikuwa wanasema hivyo tu. Alafu saa according to kwa kurecord record tena watu walikuwa wanasema nawa record hivyo hivyo tu.
Maybe financially like imekugonga kidogo?
Bado financially bado.
Because the clothes unavaa tunaona ni zile zile, they're the same thing. Maybe you planning like to change ama hiyo ndio ni brand?
This brand haitakani ni change. Nikichange audience watatupa form. Utashangaa what is going on. Sasa lazima ni maintain tu hivi. Yeah.
Maybe you can just do the same thing, like tie kwetu hivyo but another color. Would you consider hiyo?
Ah, itaharibu that we call brand. Brand unabaki hivyo. Unaona kama Otis, Flaco the Ras. Unaona anafanya kama Mama Otis hivyo tu, kuna kuchange. Yeah.
And maybe you being a statue, how long ushaisimama like hivyo tu venye uko as a statue for how long? The longest yenye ushaisimama ni how many minutes ama hours?
15 minutes. That was the longest. Yeah. Lakini Shortest nilikuwa naanzanga nilikuwa nasimama 5 minutes, lakini nilikuwa nachoka.
Shortest?
Nikimalizanga content, nikienda kulala nasikia uchovu uchovu. Lakini saa hii nimeshazoea. Yeah.
Maybe how long are you planning sasa, like apart from the 15 yenye umesimama, are you planning to go longer minutes standing?
Long naweza enda 30 minutes. Alafu itakuwa ina depend. Mimi wakinipea tu hata kazi naweza simama mbele ya duka ya mtu kama the phone nini Hawa watu wa masimu tu wakinipea hapo mbele nisimame, naweza simama long time ile wanataka tu.
Oh, so like una eye like these things, maybe mtu akona duka pale, like you just go stand there, maybe apart from the duka and stuff, commercially, like ndio ingize pesa kwa mfuko yako, your plan, una plan kufanya nini na kukua statue?
Mi na plan maybe kama naweza kuwa brand ambassador wa nini fulani, nitashukuru.
Oh. Uh-huh.
Yeah.
And of course, for the sake of our viewers, Mr. Statue Man, are you dating ama hauko soko?
Yeah. Mi niko soko. I have a wife with one daughter. Yeah.
Oh, uh-huh.
Wako nyumbani huko Turkana County.
Turkana.
So yeah, mimi ndo wananitegemea sahi, hata nyumbani wananitegemea sahi, wananiangalia mimi. Yeah.
Oh, wameshaikuona ukiwa statue?
Wananiona, they are very proud. Hata leo sister yangu alinipigia akasema pastor wao ana preach about me.
Oh. So venye unasema statue.
Anasema vijana mjitume, mjitume. Unaona ule jamaa, huyu jamaa si mwenda wazimu, anajituma. Ona sahi from Turkana to Nairobi. Alafu so hata Nairobi aidha ndo nakanyaga mara ya kwanza, sijai kanyaga Nairobi.
Oh. Uh-huh.
Yeah.
And what about your daughter akiona pale dad ndio ule amesimama akiwa statue? Maybe ushaimsimamia like when you're a statue?
Ah, anajua, anajua.
Uh-huh.
Hata anasimamanga.
The first time hakuogopa?
Ah, hakuogopa, hata anasimamanga. Baba unasimamanga hivi.
Oh. Uh-huh.
Yep.
Anakukopi.
Ananikopi.
Uh-huh.
Yeah.
So maybe the friends, maybe are there people at a point when walikuambia like what you are doing hailipi, wakakudiscourage?
Yeah, they are there. Vile nilianza walikuwa tu hapo, lakini mimi ndo nimepush mpaka imefika mpaka saa hii. Sababu vile ilikuwa hata huko ilikuwanga iendi. Vile nilikuja Eldoret ndo nikaona imepush sana. Ndio hata nilijipata nimepostiwa Nairobi Gossip people.
Oh yeah.
Yeah.
And we saw you do an interview at Citizen TV. Maybe how was the impact? How was the reception ya watu?
Nani, watu wamefurahia. Watu wamefurahia.
Uh-huh.
Wanasema, that is good. Hiyo ni kujituma. Watu wananiombea Mungu na mimi I also thank God sababu tangu nianze ni yeye tu ndiye ananitembeza tu. Hata mafans, hata mimi kutoka huko Turkana niliwekwa tu kwa gari, sijatumia shilingi yoyote. Yeah.
And apart from that pia we know that Kenya mtu akianzanga tu hivi kitu everybody chips in. I know that people wenye that planning kukua kama wewe, of course they want to be statues. Maybe what can you tell such people?
Yeah. Naweza ambia hao watu wangeniacha kwanza ni push sababu ndo naanza, alafu baadaye they can wanaweza ingia waendelee.
Uh-huh. Oh, ndio wa join. Because umejua people think that wanadhani ni rahisi, like ni tu unaenda hapo unasimama unajienjoy.
Si rahisi, si rahisi.
Uh-huh. Okay, let me talk about your outfit ukiwanga pale statue. As you can see guys, his tie. Tunanga tie iko hivo. Maybe is it a thing umeweka? I don't know, like hebu tuambie about the tie ndio tuende kwa koti.
Hii ni mambo yangu kama kawaida, copyright wakisikia tena nikiwa categorize watakopi tena. Hiyo ndio shida.
Oh.
Sasa inatakana tu ikuwe hivyo. Maybe ukipatana na mimi ndio unaweza guza na utajua ni nini.
Uh-huh. Oh, guys, wacha nitaguza niwaambie ni nini.
Yeah. Don't tell them.
Nisitoboe siri.
Yeah.
Same to the quote. Tunaanga like kuna post ingine we uweka.
Ni hiyo tu walking. Si suna ni kama nimevaa official, this guy is rushing to work. Sasa lazima upige statue.
Maybe umeniambia pale like bado haijajipa vizuri, but so far so good. In case umewahi lipwa, how much have you earned?
Nailipwa 5000.
Oh, ulikuwa unafanya nini?
5000. Nilikuwa nimeenda hapo inaitwa Chopper Nails hapo Eldoret.
Uh-huh.
Huyo jamaa ndiye alin DM TikTok akasema kama naweza kuja nifanye advert. Mimi nikamwambia akanipea 5K.
Uh-huh.
Yeah, that's the highest.
Oh, so that's the highest. Maybe the lowest mtu aliwahi kuita akakupea how much hivi?
2000.
Oh. So in case there's any for the people watching na ungependa sana maybe you come usimame statue where they are, wanaweza kukupata aje?
Wananipata TikTok ni Kenyan Statue Man, Instagram namba iko tu hapo kwa DM. Ukienda TikTok utapata hapo namba ya manager wangu, you'll talk to him.
Oh, you have a manager?
I have a manager. He's also my brother. Yeah.
So maybe for how long are you in Nairobi?
Yeah, Nairobi.
Uh-huh.
Mi niko tu. Niko tu.
Like are you planning kurudi back to Turkana ama saizi uko based Nairobi?
Sahii niko based Nairobi. Nataka mpaka niunde kitu mzuri ndo nirudi nyumbani sababu siwezi rudi hivyo. People itakuwa ni kama aibu.
So umehamia Nairobi like?
Ah, nimehamia Nairobi lakini nataka nikae Eldoret. Eldoret ndo nilianzia, sasa huko ndo najua na watu wengi. Huko maybe kama nitakuanga nakuja, maybe kama ni advert nimeitwa nitakuwa nakuja Nairobi. Yeah.
Maybe looking at the camera, unaweza ongelesha mafans?
Ah, mafans naweza ongelesha. Guys, thank you very much. Nimetoka mbali na nyinyi ndo mmenisupport. Thank you very much. Yeah.
You can give us your handles.
Handles, TikTok is Kenya Statue Man, Instagram Kenya Statue Man, Facebook Kenya Statue Man. You'll get me there. Yeah.
Uko na anything ya kusema before tufunge?
Ah, kuna nikusema tu thank you God. Ah, imeisha hivyo.
Yes, so guys, that was one on one, of course, with the Statue Man. I hope you've seen his videos making rounds on social media. He goes there anasimama statue and he has entertained a lot of you. So, in case of bookings, amesema pale anaomba kazi maybe for the brands that mna sell out there, he can come stand pale afanye maajabu yake, then mlipe kakitu. So in case you want to partner with him, just DM him on his social media platforms. TikTok ako pale, ako on Instagram, Facebook, kila mahali. Yeah. Till next time guys. Bye bye. Maybe utatembea kidogo ukae statue.
Oh.
Yeah. Pamela kuja na yeye. Aku go ikae.
Dakika moja babe nakucall.
Aku Aya kuja this side.
Ah, tufanye.